Okay, watu wa Mungu tunawakaribisha tena jioni ya leo kwa ajili ya mafundisho yetu ya unabii wa Biblia. Tunaendelea kuchunguza hasa historia ya dunia na mambo ambayo yamefanyika tayari, mambo ambayo yanaendelea kufanyika duniani na yale ambayo yanakuja kufanyika. Maana tuliangalia tukaona ya kwamba katika kitabu ni kile cha Mhubiri 3 na mstari wake ni wa 19, samani 3:15 kitabu cha Mhubiri, na pia tukasoma kitabu cha Mhubiri 1:9 tukaona ya kwamba Mungu anasema ya kwamba yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, na yanayotendeka sasa hivi yamekwisha tendeka, wala hakuna jambo jipya chini ya jua. Kwa hivyo tukitaka kuelewa yale ambayo yanakuja kufanyika, tunahitaji kuelewa yaliyofanyika. Wapendwa, ningependa niwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Maana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu, tusalimiane hewani. Haleluya. Karibuni sana kwa ajili ya mafundisho ya jioni ya leo. Tungependa tuombe ili tuweze kuanza mafundisho yetu ya jioni ya leo. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya neema na fadhili zako. Asante kwa nafasi ambayo umetujalia ili kwamba tuweze kusikia ukinena pamoja nasi. Neema yako itutoshe, tufundishe sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Basi wapendwa, karibuni sana. Kwanza nataka nianze kwa kuwakaribisha, na si mimi sana wakaribisha, bali Mungu mwenyewe anawakaribisha. Anasema hivi, kitabu ni cha Methali 8 na mstari wa 4, msomaji. Methali 8 na mstari wake wa 4. Je, maandiko yanasema nini msomaji? Soma tusikie. Methali 8:4 inasema, naam, enyi watu.
Inasema, enyi watu, nawaita ninyi,
Sasa Mungu anazungumza na watu, anasema enyi watu na waita ninyi. Hata wewe mzee, hata wewe kijana unaitwa. Hata unapoangalia nyuma na unaamua kuenda, Yesu anakuita. Mungu anasema enyi watu na waita ninyi. Hata wanatembea, Mungu anawaita. Mungu anasema enyi watu, haiti wanyama, anasema enyi watu na waita ninyi. Nipe habari msomaji. Msomaji, mawazo ikuwe tu kwa Biblia.
na sauti yangu ni kwa wanadamu.
Na Mungu anasema sauti yake si kwa wanyama, sauti yake ni kwa wanadamu. Kwa hiyo sauti ya Mungu ni kwa wanadamu kama hawa ambao wanatembea hapa, na wale ambao wametulia hapa, na wote ambao katika pita pita zao, na wale walio kule katika soko. Mungu anasema sauti yake ni kwa wanadamu, sauti yake si kwa wanyama. Kwa hiyo Mungu anaita wanadamu. Kitabu ni kile cha Zaburi, anaita wanadamu kwa nini? Zaburi 34 na mstari wake wa 11. Kwa nini Bwana anaita watu? Maandiko anasema, nipe habari msomaji.
Inasema, njoni enyi wana mnisikilize,
Twende. Mungu anasema njoni enyi wana munisikilize. Hata unaenda, maandiko anasema Bwana anataka ukuje ili upate kumsikiliza yeye Bwana. Kwa nini?
nami nitawafundisha kumcha Bwana.
Nami nitawafundisha kumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana angependa tuelewe jinsi ya kumcha yeye, na ndio maana anatuita ili atufundishe sisi. Na wapendwa, anapotuita ili atufundishe, hapo juu mstari wa 8 angependa ili kwamba tupate kumuonja, maana watu wameonja vitu mingi. Soma mstari wa 7 inasema
7. Malaika wa Bwana hufanya.
soma mstari wa 8 ndio nataka. Barikiwa.
Inasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema,
Twende. Angalia, watu wameonja vitu mingi, wengine wameonja pombe, wengine wameonja uasherati na ukahaba na uzinzi. Wengi wameonja vitu mingi, hata bangi, sigara wameonja, na hata miraa wameonja. Lakini maandiko yanasema njooni mumuonje Bwana ili mumuone ya kwamba yeye ni mwema. Soma.
heri mtu yule anayemtumaini.
Wapendwa, ni afadhali kumtumainia Bwana kuliko kutumainia wanadamu, kuliko kutumainia hekima zetu, kuliko kutumainia mambo ya dunia hii. Yanapita, na hata tamaa zake za dunia zinapita. Lakini wapendwa, tukijifunza kumtumaini Bwana itakuwa ni vyema kwetu. Na hivyo tunawalika jioni ya leo, tunaingia katika ujumbe spesheli wa pekee, ujumbe ambao tumekuwa tukiangalia. Bwana anatualika na aliki watu wa dini peke yao, anaalika mpaka viongozi. Msomaji, nipe kitabu ni kile cha Yoeli, Yoeli 2 na mstari wa 15. Bwana anaalika watu wote, Anaalika hata viongozi wa kidini, anawaambia wakuje kwenye mkutano. Soma tusikie, twende.
Inasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni,
Na kweli mahali hapa tumekuja ili tupige tarumbeta. Soma.
takaseni saumu,
Na ndio maana hata mhubiri ametoka jukwaani, ametoka kupiga tarumbeta. Yaani hapa ni tarumbeta tunapiga. Maandiko yanasema takaseni saumu. Kwa hiyo wakati tunapiga tarumbeta tunatafuta kutakaza watu kwa neno lake Mungu. Yesu akasema watakase kweli kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo mkutano huu ni wa neno la Mungu, ili mkutano upate kutakazwa. Soma tusikie msomaji.
kusanyeni kusanyiko kuu,
Maandiko yanasema tukusanye kusanyiko kuu, na hivyo tungependa hata watu wao walio katika eneo hili wote, kama ingewezekana wangekusanyika hapa wasikie Bwana akizungumza na wao. Unajua, kama leo ingekuwa ni mwanasiasa amesimama hapa, watu wangejaa, hata magari yote ingekuwa imesimama. Kama leo ingekuwa ni sarakasi zimeletwa hapa, michezo ya kuingiza na kuambia watu wote wangefurika hapa. Hapa hatungekuwa na uwanja wa kukaa, watu wangekuwa na kanyangana mpaka huko kwa barabara. Lakini wapendwa, hata mambo ya Mungu ni ya muhimu sana kuliko wanasiasa. Mambo ya Mungu ni ya muhimu sana kuliko sarakasi za dunia hii. Mungu anasema wakusanyike kusanyiko kubwa. Hiyo akili yako msomaji ikae tu kwa Biblia.
kusanyeni watu,
Mungu anasema tusikusanye wanyama, tukusanye watu,
litakaseni kusanyiko,
na kusanyiko wanapokusanyika tuwatakaze. Soma.
kusanyeni wazee,
Mungu anasema tukusanye wazee, na naona wazee wamekuja. Kwa hivyo wazee, karibuni kwenye mkutano. Ndiyo.
kusanyeni watoto
Naona pia kuna watoto mkutanoni, kwa hivyo karibuni sana watoto.
na hao wanyonyao maziwa.
Naona hata pale kuna mama ambaye ameshika mtoto wa kunyonya. Kwa hivyo hata wale ambao wananyonya maziwa waje kwenye mkutano, huenda labda kuna neno moja itaingia kwa akili yao, itakuja kuchipuka baadaye wakati mtoto ataanza kujifunza kuongea. Wapendwa, hata wale wananyonya wanaalikwa kwenye mkutano, mama zao wakuje na watoto wao kwenye mkutano. Soma tusikie msomaji.
Bwana harusi na atoke chumbani mwake,
Na kama ulioa jana, hapa ndio kwenye honeymoon nzuri, kuja hapa soma.
na bibi harusi katika hema yake.
Na bibi harusi, kama unaandalika kuolewa ama umekwisha olewa na sasa unajiandaa kwenda honeymoon, hapa ndio unafaa kuja kwenye honeymoon. Soma msomaji.
Hao makuhani
Hao makuhani
wahudumu wa Bwana
hao wanaojiita wahudumu wa Bwana, yaani viongozi wa kidini, Mungu anasema waje kwenye mkutano na hata walie, maana wanahitajika kuelewa ukweli wa Mwenyezi Mungu.
na waliye kati ya
Tulia msomaji. Kwa hiyo tumealika watu wote, hata wachungaji tunawalika, viongozi wa kidini tunawalika, na watu wote kwenye mkutano tunawalika, ili tujifunze pamoja. Na huu mkutano ni wa kuelimishana sisi maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Na ukiwa na swali umeruhusiwa kuuliza swali. Kwa nini? Maandiko yanaruhusu kujibu maswali ambayo tunaulizwa. Wapi andiko? Kitabu cha Petro wa pili 3 na mstari wake wa 15. Petro wa kwanza hapo. Hebu angalia Petro wa kwanza 3:15
inasema,
inasema
muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu
maandiko yanasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu.
aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Tena asante, ubarikiwe. Tunajibu kwa upole na hata kwa hofu. Kwa hiyo tuko tayari kujibu swali, bora ni swali linahusiana na maandiko matakatifu. Lakini jambo ambalo sijaona katika Biblia, hilo sitajibu. Kwa hiyo jambo ambalo liko katika maandiko, hilo sitajibu. Mimi si mwanasiasa, kwa hiyo sitajibu mambo ya siasa. Mimi nahubiri neno la Mungu, kwa hiyo ukiniuliza swali linahusiana na la Mungu nitajibu kwa andiko. Biblia inasema kama vile Yesu alivyosema imeandikwa. Alipojaribiwa na shetani alisema imeandikwa. Alipoulizwa maswali alisema unasomaje? Maandiko yanasemaje? Maandiko kumeandikwaje? Kwa hiyo Yesu hivyo ndivyo alivyokuwa anajibu maswali, kwamba imeandikwa, si kwa mawazo na nadharia za watu ati watu wanajibu maswali. Hapana. Kwa hiyo wapendwa, jioni ya leo tumewalika kwa ajili ya ujumbe spesheli, ujumbe ambao hata hawa tunataka waelewe hawa wanapoendelea na biashara zao. Hawa unajua hii hawajui, lakini tunawaalika Ili kwamba hata wao wapate kuelewa ujumbe kama huu. Msomaji, sasa tuliangalia kwamba Yesu angependa tuelewe kitabu cha Danieli.
Naam.
Unaangalia kitabu cha Mathayo 24 na mstari wa 14 na 15, maandiko anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, iwe ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Atakayesoma nini? Atakayesoma kitabu cha nabii Danieli, Danieli 7 kuanzia mstari wa kwanza. Danieli alipokuwa amelala kitandani mwake, akaiona ndoto jozi, akaona ndoto maono kitandani mwake, na akaandika habari za ndoto ile na maono yale. Akaona habari za wanyama wakubwa wane wakitoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Mnyama wa kwanza kama simba, naye alikuwa na mabawa mawili kama ya tai, naye simba mabawa yake akafutika manyoya, na akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, na akapewa moyo wa kibinadamu. Baadaye mnyama wa pili akaonekana kama ndogo ambaye alikuwa ameinuliwa upande mmoja, alikuwa na mifupa ya mbavu mitatu kinywani mwake, na alikula na kuvunja vipande vipande. Bado Danieli anasema akaonyeshwa mnyama wa tatu anayefanana chui, juu ya mgongo wake ana mabawa manne kama ya ndege, na ako na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Baadaye katika njozi ya usiku Danieli anasema nikaona mnyama wa nne, mnyama mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, aliyekula na kuvunja vipande vipande, na alikuwa na meno ya chuma tena makubwa sana, na alikuwa na pembe 10. Nikatazama sana zile pembe zake, na tazama pembe nyingine ikasuka katikati yake, na pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa, na pembe ile ndogo ilikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilikuwa kinanena maneno makuu. Sasa tukaanza kuangalia Biblia swali, kwani Mungu anapozungumza katika unabii wa Biblia anazungumza kwa njia gani? Maana ukisoma kitabu cha Amosi 3 na mstari wake ni wa 7, maandiko yanasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa hiyo akaamua kufunua siri zake kwa watumishi wake akitumia nabii Danieli. Hizo siri akafunua kwa njia ya mifano. Kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 34, Yesu akasema, maandiko yanasema ya kwamba mambo hayo Yesu yote Yesu alifundisha kwa njia ya mifano, wala pasipo mifano hakusema neno, ili litimie neno lililonena nabii akisema ya kwamba nitafunua kinywa changu nitanena kwa mifano na kufunua mambo yaliyosirika ama yaliyowekwa katika siri. Wapendwa, Yesu anafunua ukweli wake kwa njia ya mifano, kwa sababu anataka kufunua siri za ufalme wa mbinguni. Kitabu cha Mathayo 13 mstari wake wa 10 na hata 11, wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu wakamuuliza, kwa nini unasema na watu kwa mifano? Yesu akawajibu akawaambia, nyinyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao hawakujaliwa. Kwa hiyo Yesu anaweka ujumbe wake kwa ajili ya mifano, kwa sababu anataka wale ambao wanataka kuelewa siri za ufalme wa mbinguni watafunuliwa kuelewa mifano hii. Wale ambao hawataki kuelewa hawataelewa mifano hii, hawataelewa. Ndio shetani, kama shetani Biblia ingeandikwa waziwazi bila mifano, na kwambia shetani angeharibu Biblia yote, aharibu kabisa. Lakini kwa sababu Mungu ameweka Biblia na akaandika kwa ajili ya mifano, kwani mafumbo, ili kwamba tupate kuelewa. Ndio maana shetani ameshangaa kuona ujumbe mwisho duniani unafunuliwa kwa njia hii, na kwa sababu tunaishi kipindi cha mwisho duniani, ndio maana ujumbe kama unafunuliwa. Maana historia dunia inaenda kufungwa, shetani ana jambo lingine ni kwenda kushindwa kabisa kabisa, hata ingawa alishindwa msalabani, sasa ni kuja kukatwa kichwa kabisa. Sasa angalia wapendwa, maandiko yanatuonyesha kwamba Mungu anapozungumza kupitia manabii wake anatumia mifano. Hosea 12 mstari wa 10, maandiko yanasema, soma hiyo ili watu waseme nasema maneno yangu. Najua naweza kuwa ninasema mambo, kumbe labda watu wanafikiria nasema maneno yangu. Hebu soma, twende.
Inasema, tena nimenena na hao manabii,
Mungu anasema tena, nimenena na manabii kama vile Danieli,
nami nimeongeza maono,
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
na kwa utumishi nimetumia mifano.
Unajua narudia hivyo kwa sababu labda kuna mtu ambaye jana hakuwa kwenye mkutano na hata juzi hakuwa kwenye mkutano, ili kumwekea tu msingi wa kuelewa jambo hili.
Tuliweza kuangalia wanyama hawa, maana yake, maana ya mnyama ni ufalme. Danieli 7 mstari wa 23, maandiko yanasema ya kwamba mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hiyo mnyama wa kwanza ufalme wa kwanza, mnyama wa pili ufalme wa pili, mnyama wa tatu ufalme wa tatu, na mnyama wa nne ufalme wa nne. Maandiko yanasema hawa wanyama wanatoka baharini. Bahari inasimamia nini? Isaya 17:12. Aha, uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari. Aha, ngurumo ya mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi. Kwa hivyo watu wengi katika mataifa wanafananishwa na bahari. Ndio maana hizi ni serikali, hizi ni falme zinatokea maeneo yaliyo na watu wengi. Falme hizi zinataka kulangia kabla Yesu hajarudi mara ya pili kuweka ufalme wake wa milele, ufalme wa jiwe, ufalme ambao utatawala milele zote, ambao utapewa utakatifu wake aliye juu. Wapendwa, kama mnyama wa kwanza tulimwangalia, tukaona ni ufalme wa kwanza wa Babeli, na tukaona Babeli vile walikataa amri ya pili ya Mungu, wakasimamisha ibada ya sanamu, na tena wakaleta nyimbo za namna zote za ngoma kwa ajili ya kuingiza watu kwenye ibada hiyo ya sanamu. Na tukaona hiyo ibada ya sanamu inahusiana pia na mwanamke anayeheshimika kama Mungu na kama malkia wa mbinguni. Tena tukaona hiyo Babeli wakaleta sherehe ya tarehe 25 mwezi wa 12. Tukaona tarehe 25 mwezi wa 12 kama sherehe ya Krismasi haiko kwa Biblia. Sherehe ambayo iko katika Biblia ya tarehe 25 mwezi wa 12 ni ya kipagani, na hata mfungwa wakati ule alitolewa gerezani kule Babeli kabla Yesu hajazaliwa. Tulisoma hata Yeremia 52:31. Na hivyo tukaona Babeli pia, kando na hayo, wameleta sikukuu nyingi za kipagani kama hata Valentine. Valentine sio Wakristo, Valentine Wakristo hawafai kusherehekea. Hiyo sitaki kuzungumzia sana, maana hiyo Wakristo Christmas sana sana ndio wanasherehekea ya kipagani. Alafu angalia, Wababeli pia wakaleta ibada ya Baali ambayo ni ibada ya sanamu, ambayo pia ni ibada ya jua, mwezi na nyota na sayari na jeshi lote la mbinguni. Na tukaona wapendwa, katika kitabu cha Wafalme wa Pili 23 mstari wa 5 tukaona ibada hiyo ile inafanyika kwa ajili ya kuvukisha hata moshi, uvumba. Tukaona ibada hiyo ilikuwa ni ya Baali. Waliovukisha moshi walikuwa ni makuhani, yaani mapadri ndio waliofanya kazi hiyo katika ufalme ule wa Babeli. Na hata wana wa Yuda wakaamua kuingia katika ibada ile ambayo haifai. Yosia akainuka akafanya matengenezo miongoni mwa Israeli. Sasa leo tumeingia ufalme wa pili. Ili ufalme wa kwanza uishe, tuliangalia jana ya kwamba kuna mfalme, baada ya mfalme Nebukadneza kutawala kwake, na akaona ajitukuza na kujiinua na kujaa na kiburi, Mungu alimkulisha mnyazi miaka 7, akamwondoa kwa kiti, akamwondoa kwa utawala. Baadaye akamrehemu, akamrejesha, akakalia mamlaka yale kwa muda mchache, kisha akafa, akainuka mfalme mwingine anaitwa Belishaza. Sasa mfalme Belishaza, msomaji, Danieli 5:1, soma tuende.
Naam. Inasema Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1,000 karamu kubwa,
Ndiyo. Akawafanyia karamu kubwa, ndiyo
akanywa divai mbele ya elfu hao.
maelfu hao kanywa divai mbele ya wakuu wao ambao ni maelfu. Soma.
Belshaza alipokuwa akionja ile divai,
Ndiyo. Wakati Belshaza alikuwa anaonja ile divai,
akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwa Yerusalemu,
ndiyo, Asante. Kwa hivyo akaamua kutumia vyombo vya hekalu la Mungu ambavyo vilitolewa na Nebukadneza kule Yerusalemu. Kwa hiyo ina maana ya kwamba wapendwa, mfalme Belshaza aliamua kumdharau Mungu na akaamua kutumia vyombo vya hekalu la Mungu kunywea pombe, vyombo vya dhahabu. Endelea kusoma msomaji. Akasifu.
ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake
Ndiyo, ndiyo. Na hata masuria wake, wanawake wazuri wazuri walikuwa kule. Catwalk ya kwanza ilikuwa huko. Wanapiga catwalk mbele ya mfalme. Ta ta ta. Soma msomaji.
wapate kuvinywea.
Ili wapate kunywea hivyo vyombo vya hekalu la Mungu. Soma.
Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake
Ndiyo. Soma. Na mfalme na wakuu wake na wake zake na hata masuria wake wakavinywea.
na wake zake na masuria wake wakavinywea.
Soma msomaji.
Wakanywa divai, wakaisifu Miungu ya dhahabu
Wakanywa divai Wakasifu miungu ya dhahabu, fedha, shaba na chuma na hata ya mti.
na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti.
Kwa hivyo vitu vya kuchonga ndio walikuwa wanasifia Wababeli. Sasa wakati walikuwa wanafanya hivyo, madhara makubwa walifanya ni ya kuamua kutumia vyombo vya hekalu la Mungu katika ibada yao ya uongo, ibada ya vitu vya kuchonga, vitu vya kutengeneza na mikono ya wanadamu. Sasa Mungu akakasirika, kitanga cha mkono kikatokea. Msomaji, soma hapo.
25.
Kuna mahali kitanga cha mkono kinatokea. Mahali ulikuwa unaendelea kusoma tu, rudi nyuma. Ulikuwa umefika mstari wa 7.
Na
Haya, endelea.
mfalme akalia kwa sauti kubwa kubwa.
Kuna kitu nini kinafanya aliye? Kuna kitu kimetokea hapo juu, msomaji.
Ndipo uso wa mfalme
Rudi nyuma tu. Kuna kitu kinatokea ili uso wake huku jamani. Soma msomaji.
saa hiyo hiyo
Saa hiyo hiyo alipokuwa anaonja divai, twende,
vikatokea vidole vya mkono
vikatokea vidole vya mikono, mkono wa mwanadamu,
wa mwanadamu vikaandika katika chokaa
na hivyo vidole vikaandika katika chokaa.
ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabili kinara.
Soma kinara, twende.
Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono
Mfalme akaona kile kitanga cha ule mkono.
ulioandika.
Soma.
Ndipo uso wa mfalme ukambadilika,
Ndipo uso wa mfalme ukabadilika. Soma.
fikira zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea,
Nipe habari. Viungo vya viuno vyake vikalegea, vikalegea, viuno vikalegea. Soma.
magoti yake yakagongana.
Akaanza hivi, akashtuka kabisa, magoti mpaka akaungana. Soma tusikie.
Mfalme akalia kwa sauti kubwa,
Mfalme akalia kwa sauti kubwa akasema,
akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu.
walete wachawi, Wakalidayo, wanajimu,
Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli,
nini nyinyi wenye hekima wa Babeli?
mtu awaye yote atakaye soma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau.
Soma. Wachia pale. Hiyo historia watu wataenda kujisomea nyumbani, lakini naomba niseme ya kwamba aliyekuwa na uwezo wa kutafsiri maandiko hayo, maana ilikuwa kutokana na Mungu, aliyeweza kuyatafsiri pia alitokana na Mungu, ni nabii wa Mungu. Nani? Danieli. Akakuja akatafsiri akasema hivi, 5:25, soma twende.
Inasema, na maandiko yaliyoandikwa ni haya:
Akasema maandiko aliyoandikwa ni haya: Mene ndiyo na Peresi.
Mene, Mene, Tekeli, Peresi.
Soma.
Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
Na tafsiri ya maneno haya ni Mungu akaamua kuhesabu ufalme wa Babeli na akaamua ukomeshe. Ndiyo.
Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka.
Nawe na ujue ya kwamba kila mtu anapimwa katika mizani kila siku. Ujue ni siku gani Mungu atatangaza ya kwamba wewe sasa mambo yako imeisha hivyo. Sasa mfalme huyo akapimwa katika mizani, akaonekana ya kwamba amepungua, astahili na afai. Soma.
Peresi, ufalme wako umegawanyika,
Ndiyo. Akaambia ufalme wako sasa umegawanyika.
nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
Asante. Ufalme wa pili, wapendwa, kulambia ni ufalme unaitwa ufalme wa Medi na Waajemi, Medo-Persian Empire. Naweza niteremshe hiyo kidogo tu hivi, ubarikiwe. Kwa hivyo ufalme wa pili kulambia unaitwa ufalme wa si hiyo ile hapa, ufalme wa Medi na Waajemi, ufalme hii hapo. Ona vile itakaa ili iteremke tu kidogo. Ufalme wa Medi na Uajemi ndio ufalme wa ngapi? Wa pili Ulandia. Ulitengenezwa na mataifa mawili, taifa moja linaitwa Wamedi, taifa la pili linaitwa Waajemi. Wakashikana mataifa mawili wakatengeneza ufalme wa pili Kulandia ambao unafananishwa na mnyama anaitwa ndubu. Ndio maana ndubu ameinuliwa upande mmoja, upande mmoja unasimamia Wamedi, upande mwingine unasimamia Waajemi. Na katika Danieli angalia 2 na mstari wa 39, baada ya zamani za ufalme wa Babeli ulioongozwa na Nebukadneza, Mungu alimwambia Nebukadneza kwamba baada ya zamani zako Utainuka ufalme mwingine wa pili wa soma tusikie.
39 inasema,
Danieli 2:39 inasema, na baada ya zamani zako ndiyo
na baada ya utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe.
utainuka ufalme mwingine wa pili mdogo kuliko ufalme wa Babeli. Tulia pale. Kwa hivyo ufalme wa pili ukainuka, ufalme ambao unafananishwa katika Danieli 7 na mnyama anaitwa dubu. Hiyo ni Danieli 2 mstari wake wa 5. Usisome maana tulisoma. Sasa huo ufalme ambao uliinuka kama ufalme wa pili, ufalme wa Medi na Uajemi. Msomaji, Mungu alikuwa ametabiri kwa kinywa cha Isaya 13.
Naam.
Isaya 13, Mungu alikuwa ametabiri kwa kinywa cha Isaya ya kwamba ufalme huo utainuka duniani, ufalme wa Medi na Uajemi. Soma Isaya 13, anza mstari wa 17 mpaka 18. Soma tusikie mpaka hata 19 inasema
Inasema, tazama, nimewaamsha Wamedi juu yao,
ndiyo Mungu akasema ataamusha Waamedi juu yao.
ambao hawaoni fedha kuwa kitu,
Oh, kumbe Waamedi ufalme wao unafananishwa na nini? Na fedha. Hawaoni fedha kuwa ni kitu. Ndio maana katika Danieli 2 ufalme unafananishwa na kifua na mikono ya fedha. Upande mmoja wa kifua na mkono mmoja ni Waamedi, upande mwingine wa kifua na mkono mwingine ni Waajemi. Kwa hivyo wanaokuja wa kwanza ni Waamedi. Waamedi wakaja kwanza. Soma tusikie.
wala hawafurahii dhahabu,
Hawafurahii dhahabu, dhahabu si yao, maana ufalme wa Babeli ndio unafananishwa na mnyama anaitwa simba, na pia unafananishwa na kichwa cha dhahabu. Kwa hivyo hawezi kufurahia dhahabu, maana dhahabu si yao. Kwa hiyo uchumi wao ukarudi chini, ukawa dhamana ya fedha. Soma tusikie msomaji.
na nyuta zao zitawaangusha vijana,
Mungu akasema nyuta zao hao Waamedi zitaangusha vijana. Soma
wala hawatahurumia mazao ya tumbo.
twende,
Jicho lao halitawahurumia watoto.
soma.
Na Babeli huwa utukufu wa falme,
Angalia Babeli, huo utukufu wa falme
uzuri wa kiburi cha Wakaldayo
ambacho ilikuwa ni uzuri wa kiburi cha Wakaldayo, maana Wakaldayo walikuwa na kiburi wa Babeli. Soma.
utakuwa kama Sodoma na Gomora.
Mungu alikuwa ameahidi ya kwamba Babeli itakuwa kama Sodoma na Gomora. Alikuwa ameahidi kabla ya kipindi cha Danieli, alikuwa ametabiri kwa kinywa cha Isaya ya kwamba jambo hilo linakuja kutendeka. Msomaji, kumaanisha Mungu ni mkweli anaposema jambo la lazima litimie.
Naam.
Isaya 45:1. Nao Waajemi wanatokea wapi? Maana wanaanza Waamedi, nao Waajemi wanatokea wapi? Soma tusikie Isaya 45:1.
Inasema, haya ndiyo Bwana awaambiayo Koreshi
Twende. Amwambiayo Koreshi, ndiyo.
masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume
Soma. Huyo Koreshi ama Cyrus nimemshika mkono wake wa kuume
ili kutiisha mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme,
mataifa. Soma. Oh, Mungu akasema akitumia Koreshi ambaye alitoka upande wa Ajemi na ndiye upande wa Medi, maandiko anasema atalegeza mpaka viuno vya nini? Soma. Maana ndio maana tuliambiwa mfalme Belshaza viuno vyake vililegea, alafu magoti kafanya nini? Kagongana. Soma tusikie.
ili kufungua milango mbele yake,
Na milango hiyo siku haikufungwa. Mungu aliruhusu hiyo milango ifunguliwe ya Babeli. Unajua malango ya kuingia Babeli yalikuwa yamefungwa na geti kubwa, na ilikuwa na mto ambao ulikuwa unazunguka ya kwamba ambi hawezi pita, mto ulikuwa unaitwa Frati. Lakini angalia, Mungu hiyo siku alihakikisha wakati wanakunywa pombe zao, hii milango ilisaulika kufungwa. Ni Mungu aliruhusu ili ifunguliwe malango hayo. Soma tusikie.
hata malango hayatafungwa.
Hayatafungwa hiyo siku, malango ya Babeli hayakufungwa, hayakufungwa. Kumbe Mungu ni mkweli akisema jambo ni hivyo. Mungu alikuwa ametabiri. Wapendwa, ufalme wa Babeli ukaishia pale, ukaanza ufalme wa Medi na Uajemi. Wa kwanza kuchukua ufalme huo Danieli 5:30. Danieli 5:30. Maandiko anasema aliyechukua usukani wa kwanza katika ufalme wa Medi na Uajemi kutoka kwa Babeli ni nani? Soma tusikie.
Usiku huo huo Belshaza mfalme wa Wakaldayo
Usiku wa uo Belshaza mfalme wa Kaldayo ama mfalme wa Babeli akauawa na jeshi la Waamedi na Wajemi.
akauawa,
Soma.
na Dario Mmedi akaupokea ufalme.
Na Dario tulia pale. Dario Muumedi akapokea ufalme. Kwa hiyo wa kwanza kupokea ufalme alikuwa ni wa kutoka upande wa Uamedi. Dario Muamedi akapokea ufalme. Dario Muamedi, si Mwajemi, maana Dario ni wawili. Kuna Dario Muamedi na Dario Mwajemi. Nitakwambia mwingine Dario Mwajemi anapatikana wapi. Sasa Dario Muamedi akapokea ufalme, akatawala katika serikali ya Umedi na Wajemi kuanzia mwaka 539. Vita ambazo zilipiganwa, wakachukua serikali, wakaanza kutawala mwaka huo kabla Yesu Kristo mpaka mwaka 331 kabla Kristo Yesu. Ufalme wa Uamedi na Wajemi ukaanza kula dunia. Msomaji, ufalme ule katika Danieli 8 pia ukafananishwa na kitu kingine.
Na
Danieli 8 soma mstari wa 20. Danieli 8 mstari wa 20. Pia ufalme ule unafananishwa na nini tena?
Inasema yule kondoo mume uliyemuona
Twende. Huyu kondoo mume ambaye anapatikana Danieli 8 kuanzia mstari wa 3 kuteremka, huyu kondoo mume uliyemwona
mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi.
ako na pembe mbili, pembe moja wa Amedi, pembe nyingine wa Ajemi, inatengeneza serikali moja ya Waamedi na Waajemi. Shika hiyo point. Kwa hivyo ufalme wa Wamedi na Waajemi kwanza unafananishwa katika Danieli 2 na kifua na mikono ya fedha. Katika Danieli 7 unafananishwa na mnyama anaitwa dubu, ameinua upande mmoja. Na katika Danieli 8 unafananishwa na mnyama anaitwaje? Kondoo mume. Kwa nini Mungu analeta unabii mara tatu kufundisha kitu moja tu? Kwa nini? Nipe kitabu ni kile cha Wakorintho wa pili 13, msomaji. Hebu soma moja nisikie kama ndio hiyo. Wakorintho wa pili 13 na mstari wa kwanza. Je, inasema nini? Inasema nini msomaji? Kwa nini Mungu atumie vitu tatu kumaanisha tu kitu moja? Soma tusikie.
13:1 inasema hii ndiyo mara ya tatu,
Inasema, alafu shike mic hivi itoe sauti vizuri hivi. Hivi hivi, ona, elekeza kwa mdomo hivi. Haya, barikiwa.
hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu kwa vinywa vya mashahidi wawili
Soma. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu,
au watatu, kila neno litathibitishwa.
barikiwa. Kila neno litathibitishwa. Kwa hivyo Mungu anathibitisha neno kwa vinywa vya mashahidi wangapi? Wawili au wangapi? Watatu. Ndio maana akaleta ushahidi wa kwanza sanamu ya Danieli 2, ushahidi wa kwanza. Wa pili akaleta mnyama anaitwa dubu. Na ushahidi wa tatu, hiyo Danieli 7. Ushahidi wa tatu akaleta mnyama wa Danieli 8 ambaye anaitwaje? Kondoo mume, ako na pembe mbili. Ufalme wa Medi na Waajemi. Msomaji, kwa nini pembe moja ni refu kuliko ingine?
Naam,
Danieli 8 soma mstari wa 3 na wa 4. Danieli 8 soma 3. Barikiwa.
inasema ndipo nikainua macho yangu nikaona, na tazama, mbele ya mtu alisimama kondoo mume
Twende. Soma. Alisimama huyu kondoo mume ambaye ni ufalme wa Medi na Wajemi. Soma.
mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu,
Ako na pembe mbili. Hizi pembe mbili ni ndefu,
lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili,
lakini hii moja ni ndefu kuliko ingine. Soma.
na ile iliyokuwa ndefu zaidi
Na hii ambayo ni ndefu zaidi ndiyo ilisuka mwisho.
ilizuka mwisho.
Nani alisuka mwisho? Waajemi ndio alisuka mwisho. Waliosuka kwanza ni kina nani? Ni Waamedi ndio alisuka kwanza kutawala. Kisha Waajemi wakakuja baadaye, wakaunganika, wakaneza serikali moja. Wacha tuthibitishe hiyo. Danieli 11 anza mstari wa kwanza.
Inasema tena mimi katika mwaka wa kwanza wa Dario Mmedi, mimi nalisimama nimthibitishe na kumtia nguvu.
Soma. Soma. Nalisimama ili nimthibitishe Dario mfalme wa Wamedi na Wajemi aliyetoka upande wa Wamedi, ili nimthibitishe na kumtia nguvu. Soma.
Nami sasa nitakuonyesha yaliyo kweli.
Gani?
Tazama, watasimama wafalme watatu katika Uajemi,
Baada ya Dario Muamedi kutawala, wakainuka wafalme wengine watatu katika Uajemi. Soma.
naye mfalme wa nne atakuwa tajiri kuliko hao wote.
Alafu akainuka mwingine wa nne katika Uajemi atakayepata nguvu kuliko hao wote. Hebu nikwambie hao ni kina nani? Dario Muamedi alichukua kutawala katika ufalme wa Wamedi na Uajemi wa kwanza. Baadaye akainuka Koreshi. Koreshi hiyo utasoma kitabu cha Ezra. Ezra iko karibu na natumai na Nehemia. Ezra, utasoma kitabu cha Ezra 6 mstari wa 14, utaona wafalme watatu waliotawala katika Uajemi, katika Wamedi na Uajemi, lakini walitoka upande wa Uajemi. Nani huyo? Wa kwanza alikuwa ni Koreshi ambaye tayari tumemsoma Isaya 45. Koreshi akainuka, anaitwa Cyrus Kiingereza, akatawala upande wa Uajemi. Akainuka wa pili Dario Mwajemi. Kwa hivyo Dario ni wawili, Dario Mwamedi, Dario Mwajemi. Ezra 6:14 na pia Ezra 7 unaweza kwenda kusoma nyumbani. Sasa angalia, ukainuka Dario pia Mwajemi, kisha akainuka mwingine anaitwa Artashasta, Kiswahili, Kiingereza tunamuita Artaxerxes. Artashasta akainuka. Kisha wanne aliyepata nguvu kuliko wote na alikuwa tajiri kuliko wote aliitwa nani? Aliitwa Mfalme Ahasuero. Mfalme Ahasuero katika kitabu cha Esta 3 ndiye aliyetawala wakati wa Esta akiwa malikia, wakati Mordekai alikuwa pale kwa gate, alikuwa anasimama kwa malango na akakataa kuabudu mtu alikuwa anaitwa Haman. Natumai hiyo mambo mnasoma kitabu cha Esta, unaweza enda kusoma Esta 3 uanze moja kuteremka, utaelewa ufalme wa Medi na nini na Uajemi. Na hivyo wa mwisho kutawala alikuwa ni mfalme Ahasuero katika ufalme ule. Kwa hivyo Waajemi akakuja baadaye na wakawa ndio wamepata nguvu kuliko Wamedi. Ndio maana wapendwa, ndugu amelia upande mmoja, upande mmoja ukainuka kuliko mwingine, kwa sababu Waajemi waliinuka wakapata nguvu kuliko Wamedi. Ndio maana yule mnyama ambaye anaitwa kondoo mume ana pembe mbili, pembe moja Wamedi, pembe nyingine Waajemi. Waajemi wakainuka wakapata nguvu kuliko Wamedi, ndio maana pembe moja ni refu kuliko nyingine. Kwa nini? Mifupa mitatu ya mbavu kinywani cha mnyama huyu inasimamia vita tatu waliopigana Wamedi na Waajemi ili kufikia kutawala dunia. Walielekeza hizo vita wapi? Msomaji, nipe kitabu cha Danieli 8 soma mstari wa 4. Danieli 8 mstari wa 4. Barikiwa.
Inasema, nikamwona huyo kondoo mume
Twende. Nikaona yule kondoo mume
akisukuma upande wa magharibi
akisukuma upande, angalia, akisukuma upande wa magharibi kutoka Medo-Persia akaenda upande wa magharibi, upande wa magharibi akaenda Babiloni, akashinda Babiloni. Soma.
na upande wa kaskazini
Na upande wa kaskazini, upande wa juu Libya. Soma.
na upande wa kusini.
Na upande wa kusini Misri, huko chini, na upande wa kusini. Kwa hivyo waliteka maeneo matatu gani? Westward Babylon, northward Libya, then southward Egypt kama Misri. Natumai tumeelewa kufika hapo. Sasa ufalme wa Medo Wajemi mwaka wa 547 kabla Yesu wakashinda Libya. Mwaka wa mia ngapi? 538 kabla Kristo Yesu wakashinda Babeli. Na mwaka wa 525 wakashinda Misri, wakatawala dunia yote. Sasa ufalme huu umeleta jambo gani la kukataa na amri za Mungu na kuteka watu wa dini? Hata leo wametekwa na mafundisho ya wapi? Ya ufalme wa Medo Wajemi. Walifanya nini wa Medo Wajemi? Msomaji, Danieli 6 anza 1.
Naam.
Danieli 6 anza mstari wa kwanza. Changamka msomaji, twende.
Inasema, ilimpendeza Dario
Ikampendeza mtu anaitwa mfalme Dario,
kuweka juu ya ufalme waliwali 120
akaweka juu ya ufalme wake maliwali, yani magavana 120, ndiye
wawe juu ya ufalme wote,
ili wawe juu ya ufalme wake wote. Soma.
na juu yao akawaweka wakubwa watatu, Na Danieli alikuwa mmoja wao,
Ndiyo, soma. Na Danieli alikuwa mmoja wale wakubwa watatu. Soma.
ili maliwali hawa watoe hesabu kwao,
Ili kwamba wale maliwali wapate kutoa hesabu kwa nani? Kwa mfalme Dario. Soma.
mfalme asipate hasara.
Soma.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali,
Basi Danieli akapata sifa kuliko maliwali na wale wakuu wengine. Soma.
kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Ni kwa sababu roho bora, yani roho wa Mungu alikuwa ndani ya Danieli. Kwa hiyo leo kama wafalme wa dunia wangependa serikali isipate hasara, wangetafuta watu wa Mungu ambao wanaongozwa na roho wa Mungu, si masomo. Unajua mtu anaweza kuwa na masomo mengi lakini anaharibu serikali. Si masomo. Watu ambao wanamcha Mungu na watu ambao wanamuogopa Mungu na wanaongozwa na roho wa Mungu. Nakwambia Suleimani hakuwa na masomo, lakini hekima aliyopewa na Mungu aliongoza Israeli vizuri na alihukumu kwa haki kwa kipindi ambacho alikubali kutumia hekima ya Mungu. Isipokuwa wakati aliamua kwenda kinyume cha Mungu akaoa wanawake wengi na wanawake wa dunia, ndio wakati ambapo alipotoka akaanza kutoa hukumu ambazo si za haki. Kwa hivyo wapendwa, wacha niwaambie kwamba kama mfalme angependa asipate hasara yeyote wa dunia hii, rais yeyote wa dunia hii angetafuta watu wa Mungu ambao wanamuogopa Mungu, watu ambao si wafisadi, watu ambao wako tayari kuiba kitu chochote. Na kuambia hata saa hii hakungekuwa na watu wanasumbuka ati na fedha, ati watu ni maskini nini. Watu wa Mungu, watu wengi leo wangekuwa wanateseka vile watu wanateseka. Maana watu wanawekwa kwa vyeo, wanaiba pesa za serikali, wanaiba. Sasa inakuwa serikali inarudi kwa shida. Mtu anajiwekea akiba mapesa mingi, mamilioni ya pesa, maskini wanakufa huko na njaa, wengine wanakufa na huko na njaa. Wamama, wazee wanateseka vile watapeleka watoto shuleni. Shule zimekuwa bei ghali, chakula bei ghali, mafuta bei ghali, biashara zimekuwa ziwezi kunawiri vizuri, ziwezi kunawiri vizuri. Kwa nini? Maana mwenye wanaingia anataka jinsi gani? Kama alikuwa na thamani ya milioni 1, anatafuta vipi atapata hata milioni 5 zingine kabla hajatoka kwa hiyo kitu. Yaani anataka kutafuta vile atatajirika kwa haraka. Ile ndio watu wengi walivyo. Lakini Dario alielewa ya kwamba akitaka kufanikiwa na akitaka ufalme wake uimarike kiuchumi, anahitaji watu ambao wanamwogopa Mungu. Akatafuta mmoja akamweka juu ya wote, ili yeye aongoze wengine kupeleka ripoti nzuri, ili kwamba wapendwa, serikali isiende hasara. Sasa msomaji, soma maandiko, anasema Danieli roho bora ilikuwa ndani yake, ndiyo
Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
naye mfalme akamwazimu kumweka juu ya ufalme wote. Soma.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshitaki Danieli
Wakatafuta jinsi gani watamshtaki huyo Danieli. Soma,
kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu
endelea. Walitafuta sababu ya kumshtaki Danieli, hawakuweza kupata sababu, ndiyo, wala kosa, ndiyo.
wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu,
Ni kwa sababu Danieli alikuwa ni mwaminifu. Soma.
wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Wala soma tusikie msomaji.
Ndipo wale
Wale
watu wakasema,
ndipo wale watu wakasema.
hatutapata sababu ya kumsitaki Danieli huyu tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Kwa nini? Kwa hiyo Danieli alikuwa mwaminifu kiasi ya kwamba hata angetatua makosa katika mambo ya kifalme haingeonekana, ufisadi ungeonekana ndani yake, wizi ungeonekana ndani yake, kuacha koti kwa kazi, anaenda shughuli zake, ili mtu akikuja aone kwamba huyu mtu ni kama ako kazini bado, akiwa ameajiriwa kazi ya serikali. Hakufanya hivyo. Kwa hivyo alipomtafutia makosa hawakuiona. Kwenda kazini alikuwa amechelewa, hakuenda. Alihakikisha kila kitu ako sawa.
Sawa.
Alifanya kazi kana kwamba anafanyia Mungu kazi. Soma msomaji. Sasa wakasema tutapata sababu ya kumshtaki Danieli isipokuwa tuitafute kwa sheria ya Mungu wake. Kwa hivyo shika hiyo pointi. Watu wa Mungu wakitafuta makosa dunia hii ikikosekana, wanatafutiwa kukwazwa katika sheria ya Mungu wao. Soma tusikie msomaji, kuliendaje?
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme,
Wakaamua kukusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme hivi, Mfalme Dario, wakamwambia ishi milele.
wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele.
Soma.
Mawaziri wote wa ufalme
Wale mawaziri wote wa ufalme, manaibu, maamiri, soma,
na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja
wakafanya shauri pamoja, wakaweka kikao, wakashauriana. Wamefanya shauri pamoja, ndiyo.
ili kuweka amri ya kifalme
Oh, kumbe shetani akitaka kutumia na kuteka watu hata wa Mungu, anatumia mpaka viongozi wa kiserikali. Maana najua kuna ushawishi kwa watu. Wafalme wa dunia, they have an influence to the people. Wako na ushawishi kwa watu. Kwa hivyo shetani najua hilo, na ndio maana nakusudia kutumia wafalme wa dunia na viongozi. Soma tusikie.
na kupiga marufuku
Na wakaamua weka amri ya kifalme ili wapige marufuku.
ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Soma. Ila tulia. Sasa wakasema mtu yeyote akionekana akiingia kwenye ibada ya kitu kingine ama mtu mwingine yeyote ama jambo lingine isipokuwa kwako wewe mfalme, anafaa tupwe ndani ya tundu la nini? La simba. Danieli akajua hilo na akasikia kwamba hiyo maandiko ambayo ameshauriana wakaandika chini, na hiyo sheria ambayo amepitisha kupigana na sheria ya Mungu imepelekwa kwa mfalme Dario, ikawekwa hata sahihi. Alipojua hivyo alifanya nini? Soma mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Twende.
Mawaziri wote wa ufalme
Soma mstari wa 10, barikiwa. Soma mstari wa 10, Danieli 6 mstari wa 10.
inasema, hata Danieli alipojua
Twende. Hata Danieli
ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi,
alipojua kwamba yale maandiko yamekwisha tiwa sahihi,
akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa
akaingia nyumbani mwake. Alafu hiyo mic sielekeze huko kwa sababu ya ile. Haya, barikiwa. Haya, soma tusikie.
yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Kuelekea wapi? Soma.
Akapiga magoti mara tatu kila
Akapiga magoti mara tatu kila, twende.
siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake.
Akasali. Tulia. Wakati alikuwa anapiga magoti anasali, aswa ni nini alikuwa anafanya? Nipe kitabu cha Zaburi 95 mstari wa 6. Danieli alipojua yale maandiko yamekwisha kuwekwa sahihi, akaenda chumbani mwake akapiga magoti akasali mbele za Mungu. Soma tusikie.
Nasema,
95 mstari wa 6 kitabu cha Zaburi nasema,
njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
njooni tuabudu tusujudu aliye. Kwa hivyo nani anafaa kupigiwa magoti?
Bwana tuumba,
Aliye. Na wakati tunapiga magoti tunasujudu ama tunafanya nini?
tuabudu.
Tunaabudu. Njooni tuabudu tusujudu, tupige magoti mbele ya Mungu wetu aliyetuumba. Kwa hivyo Bwana Mungu wetu aliyetuumba ndiye anastahili sifa na heshima za kuabudiwa, kuheshimiwa katika heshima za kupiga magoti. Kumbe kupiga magoti, kupigia kitu magoti ni kukisujudia ama kukiabudia. Kwa hivyo kwa ufupi, mfalme Dario, sheria ambayo iliwekwa ya kifalme ni ya kupiga marufuku amri ya Mungu ambaye inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Ili Dario aketi kama Mungu muda wa siku 30, apigiwe magoti, aabudiwe na kuinamiwa kama Mungu. Oh. Hiyo tabia ilikuwa katika ufalme gani? Ufalme wa Medi na Uajemi. Ukitaka kuelewa ni ukweli, enda usome Esta 3, utagundua si Dario peke yake alifanya hivyo. Hata mtu anaitwa Haman. Haman alipowekwa na mfalme Ahasuero kuwa pili katika utawala wake, akaona vile amepewa mamlaka na ikasemekana asujudiwe. Angalia, Mordekai alikuwa anakaa malangoni. Esta 3 kuanzia 1. Alikuwa anakaa malangoni, akasikia ya kwamba imesemekana mtu anaitwa Haman anafaa kupigiwa magoti na kuabudiwa na kusujudiwa.
Mordekai alikataa. Na hata watu ambao alikuwa anawakaa nao hapo kwa malango walimwambia, we hujui hiyo ni sheria ya mfalme? Hiyo ni amri ya kifalme. Inama bwana. Wakati anaona Hamani anakuja, anaambia inama bwana, inama. Wewe cheza na nini inama? Na ujue wafalme wa siku hizo si kama wa siku hizi, walikuwa na nguvu kuliko wa siku hizi. Maana hao walikuwa wanatawala dunia nzima, si kama wa siku hizi wanatawala kaeneo kandoko kama Kenya. Hapana, wale walikuwa wanatawala karibu dunia yote. Sasa angalia, walipo Haman alipotaka kuamriwa, Mordekai alikataa, na alipokataa, na kuambia mtu anaitwa Haman alikasirika mpaka akasema ya kwamba mfalme aandike amri ya kwamba Israeli wote waangamizwe. Naye Mordekai ambaye amekataa anafaa atundikwe kwa mti. Mti katengenezwa mzuri tu, mahali atatundikwa. Kumbe mambo ya kutundikwa si wakati wa Yesu anatundikwa peke yake. Hapana, ilianza kitambo. Sasa angalia, wakati Mordekai ilisemekana atatundikwa, wapendwa, ndipo Mordekai akamwendea Esther akamwambia, acha nikwambie, kama wokovu utakuja kwa watu wa Mungu, kwa Israeli, kwa wakati kama huu, ninakwambia wokovu utakuja kwa mwingine, lakini wewe na nyumba yako mjipange. Hiyo ni maneno yangu nimeongeza, mjipange, lakini alitaka kumaanisha hivi. Angalia, nanyi na nyumba yako mtakuwa wapi? Akamuuliza hivyo. Wakati Esther alisikia mambo hayo, hata ingawa mfalme alikuwa amesema kwake kusiende watu, alienda, aliomba ruhusa, akaenda mbele ya mfalme kwa ujasiri, baada ya kuomba sana, na wakaomba pamoja na Wanaisraeli, na akafunga akaomba, Mungu akasikia kilio chao. Alipoenda kwa mfalme, mfalme na kuambia yule ambaye anaitwa Haman aliyetaka Mordekai atundikwe na Wanaisraeli waangamizwe, hiyo mtu ambaye alitaka atundikwe, yeye ndiye alitundikwa. Na ile mamlaka ambayo ni yeye alikuwa anataka kupewa ili awe wa pili katika ufalme ule, na kuambia Mordekai ndiye alipewa hiyo mamlaka, akakalia. Sasa kwa ufupi nasema nini? Mungu ako na uwezo wa kutetea watu wake. Usijitetee. Ukishikwa bure na una makosa, ni bure umeshikwa. Enda uombe Mungu. Ukishikwa kwa sababu ya mambo ya Mungu, usijitetee. Omba Mungu atakutetea. Mungu ako na uwezo wa kujitetea, na Mungu ako na uwezo wa kutetea watu wake. Hivyo ndivyo alivyofanya kwa watu wake, kama vile Danieli, kama vile nani? Kama vile Mordekai. Danieli ni kweli baadaye alishikwa na akatupwa ndani ya tundu la simba kama alivyosema, na maandiko yanasema hata simba hawakumula, hata hawakumgusa hata kidogo, walikuwa wametulia huko. Na ukisoma Biblia itakwambia kwamba wapendwa, hebu soma mstari wa 16, soma tusikie maandiko yanasema nini.
16 nasema
Angalia Danieli alipotupwa ndani ya tundu la simba kwa amri ambayo iliwekwa na viongozi wa serikali ya Babeli wakitaka mfalme Dario aabudiwe, jambo ambalo Dario si kwamba alikuwa analitaka, lakini mwanadamu kwa sababu anapenda sifa hakujua kwamba hawa wanataka kumteka, ili yule Danieli alikuwa anampenda sana na alimweka katika mamlaka aondolewe ili wao wachukue wadhifa na nafasi hiyo, maana walijua ni kikwazo kwake. Na wacha niwaambie watu wa Mungu ambao hawataki ufisadi, wakiwa mahali katika kazi wanakuwa ni kikwazo kwa wale ambao wanataka ufisadi, wanakuwa ni kikwazo, wanatafuta hata vile wanaweza ondolewa kwa hiyo mamlaka, ili waibe pesa za serikali vizuri, ili waibe pesa za kampuni vizuri, ili waibe pesa za tajiri vizuri. Ndivyo walivyo watu. Kwa hiyo wakamwonea Danieli wivu, maana waliona Danieli ana makosa, wakaamua kumtafutia makosa katika sheria ya Mungu wake. Wakajua wanajua kwamba Danieli hawezi kuabudu mwanadamu, anajua anayefaa kuabudiwa na kupigiwa magoti Mungu peke yake, walijua. Sasa Danieli alitupa ndani ya tundu la simba, lakini maandiko yanasema hivi. Soma mstari wa 16 msomaji.
Nasema, basi mfalme akatoa amri,
Twende. Basi mfalme akatoa amri,
nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba.
wakamleta Danieli, kisha wakamtupa ndani ya tundu la simba. Soma.
Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima Yeye atakuponya.
Akamwambia Danieli, Tulia. Kwa hiyo Dario alielewa kwamba Danieli kuna Mungu ambaye anatumikia daima, hakuacha kumtumikia hata kwa dhiki ama hiyo ni kwa nini, hakuacha kumtumikia Bwana. Leo Wakristo wale wakipata na kashida kidogo, anaondokea Mungu, anamuondokea. Akipata na kashida, unajua, wacha niwaambie, watu wa kipindi ambacho tunaishi hawana imani kama imani ambayo ilikuwa na wazee wa imani wa kitambo. Unajua ni kwa nini? Nataka uangalie kama leo mtu leo hapa na maeneo yenye unajua ya dunia hii, mtu yeyote hivi apatwe na shida kama shida ambayo ilimpata mtu ambaye anaitwa Ayubu. Ayubu watoto wake wote wakakufa, ng'ombe wake wote wakakufa, punda wake wakakufa, vitu vyake vyote vikaisha, akabaki hivyo, na hata akapatwa na ugonjwa. Watu wangesemaje leo? Msomaji, watu wangesemaje? Wangesema Ayubu amefanyiwa nini? Amerogwa. Leo wangesema amerogwa, wangesema hivyo. Hata wewe ninajua kabisa ungesema kweli, huyu mtu ambaye mambo yamemfanyikia hivi amerogwa. Alafu anaanza kushauriwa, naambiwa wewe, kuna mtu ninajua ambaye ni mwombezi sana, anaombea watu, kuja nikupeleke kwake, na analipisha maombi. Yule ni mganga, hata kama anajiita pastor ni mganga. Maana hakuna mhubiri katika Biblia, sikia hata unapoenda, hakuna mhubiri katika Biblia alipisha maombi. Unaisikia wewe? Umesikia katika Biblia kuna mhubiri yeyote, kina Petro, mitume wa Yesu, manabii wa Mungu, kuna yeyote alilipisha maombi? Yuko? Huyo ni mganga bwana. Amevaa suti, akachukua Biblia, akavaa kishapusuta, akaingia ndani ya kanisa, kaanza vituko. Sasa ndio maana analipisha maombi, maana ni mganga, ako ndani ya kanisa, na shetani amejua maana watu wanaogopa kwenda kwa waganga, wache niwaekee waganga kwa kanisa, waende kwa waganga kanisani. Sasa hebu angalia penyengo iko hapo. Danieli alifanyiwa hayo, lakini bado alizidi kumwamini Mungu. Akiwa ndani ya tundu la simba bado anamwamini Mungu. Dario akasema, Mungu wako unayemtumikia kila siku na atakuponya. Kweli alimponya. Mstari wa 19 soma. 19.
Inasema, asubuhi mfalme akaondoka mapema,
Ndiyo. Asubuhi mfalme Dario akaondoka mapema. Soma.
akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba.
Ndiyo.
Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni.
Soma. Akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni akasema,
Mfalme akanena akamwambia Danieli, E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai,
nini? Ewe Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai. Soma.
Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?
Anaweza kukuponya na simba hawa. Soma.
Ndipo Danieli akamwambia mfalme,
Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele.
E mfalme, uishi milele.
Endelea kusoma.
Mungu wangu amemtuma malaika wake,
Mungu wangu wa mbinguni ametuma malaika wake,
naye ameyafumba makanwa ya simba,
naye akafumba makanywa ya simba. Kwa hiyo Danieli akakosa kuliwa na nini? Na simba. Soma tusikie.
nao hawakunidhuri, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia,
Nao wako ni dhuru mbele za Mungu sikuwa na hatia, na hata mbele yako sikuwa na hatia.
tena mbele yako.
Soma, twende,
E mfalme, sikukosa neno.
endelea.
Basi mfalme akafurahi sana,
Basi mfalme akafurahi sana, akasema,
akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu.
sasa Danieli akatolewa ndani ya tundu la simba. Twende,
Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake,
soma. Hakuonekana na dhara lolote mwili mwake. Soma.
kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake.
Kwa hiyo yeye alitumainia Mungu. Soma.
Mfalme akaamuru,
Mfalme sasa akaamuru,
nao wakawaleta wale watu waliomshitaki Danieli,
wakaleta wale watu walioshtaki Danieli.
wakatupwa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao.
Soma. Ndiyo, ndiyo,
Na wale simba wakawashinda, wakiivunja mifupa yao vipande vipande.
wakaivunja mifupa yao. Tulia, hawakufika hata chini. Walipotupwa hivi, Simba walarua, wakavunja mpaka mifupa yao. Angalia sasa, utaniuliza hao watu wake zao walikuwa na shida gani na watoto wao? Wacha nikwambie, kuna kitu inaitwa dhambi ya harambee. Ya harambee, unajua harambee? Harambee, rais wa nchi ya Kenya wa kwanza ndiye alikuja na harambee. Kuna dhambi ya harambee, dhambi ambayo mnashirikiana nyinyi wote kama familia. Unajua kwa njia gani? Wewe mzee unaenda kazini mahali mnafanya kazi, unapatwa na wivu juu ya mtu fulani, maana amesimama katika haki, ni mtu wa Mungu, hataki mambo ya ongo, hataki mambo ya ufisadi na hataki mambo ya wizi, hata kuibia serikali. Sasa mnashikwa na wivu, mnasema vile mnataka kumwangamiza yeye ili hiyo cheo atoke, ili mpate vile mtaiba mali ya tajiri vizuri, hata ya serikali. Sasa wakati mmepanga hilo jambo, ukienda nyumbani kwako, unaenda unaambia mke wako, unamwambia mke wangu, unajua tumepanga hivi, tumepanga hivi. Anakuambia yeye, ndio maana nakupenda hivyo mume wangu. Mpenzi wangu, ndio maana nakupenda. Afadhali mfanye hivyo kwa mtu kanajionanga sana. Basi malaika wanaandika wanasema hata wewe kumbe ni mkora. Aliwaambia mume wako tafadhali jihadhari na hiyo. Hiyo ni mbaya. Watoto nao hawana adabu, kuna watoto hawana adabu. Unajua kitambo sisi, angalia mimi sio kitambo sana, lakini sisi kitambo mimi nilikuwa najua kwamba hata wazazi wakiongea mambo yao na watu wakubwa wakiongea mambo yao, sisi watoto tunachezea mbali, hatukai hapo. Na maneno ya watu wakubwa tujibu, hiyo ni yao. Lakini watoto hata wa leo wanafanya kama watoto wao wa kipindi hicho. Baba anaongea, mama anaongea, anaingia hapa anasema yeye ni kweli ndani ni kweli ndio mzuri. Hako kwa mtu kanajifanya sana, wewe kanajifanya sana, sisi tunakajua. Oh, okay. Huyu mtoto, maana Biblia inasema like mother like daughter. Sasa like father like son. Sasa kama ni hivyo, angalia, kama baba ana tabia hizo na mama pia ana tabia hizo, hata mtoto atarithi tabia hizo. Kwa hiyo hicho kizazi kitaendeleza uovu. Mungu anawaangamiza wote. Angalia, lakini pointi yangu haiko hapa wapendwa. Pointi yangu ni kwamba mapenzi ya Mungu, hakuna mwanadamu anafaa kuabudiwa, hakuna mwanadamu anafaa kupigiwa magoti. Angalia, angalia hata unapoenda, angalia hii, angalia hii. Hakuna mwanadamu anafaa kupigiwa magoti. Lakini huyu akiulizwa atasema huyu ni pasta, huyu ni mwanaume amepiga magoti mbele yake, ati anamwekea mkono. Angalia, Mungu amepiga marufuku jambo hilo. Sio maana watu wa Mungu wote walielewa hivyo, hata Petro alielewa. Nipe kitabu cha Matendo ya Mitume msomaji 10. Angalia, mwanadamu anapiga magoti mbele ya pasta. Mapasta wa leo wameanza kufanya jambo ambalo Biblia imekataa. Unajua wanafanya nini? Wanaambia watu kama unataka kuokoka njoo hapa nikuombee uokoke. Kuja nikuombee uokoke, unakuja. Ukifika nakwambia piga magoti nikuombee, unapiga magoti. Anakushika kichwa. Anakuambia rudia maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimeokoka, nimeokoka. Kuanzia leo, kuanzia leo sitafuta sigara tena, sitafuta sigara tena. Alafu anageuza. Kwanza nani anaomba kwanza? Ni pastor. Huyu mwingine anafanya nini? Ni kurudia, narudia kile pastor anasema. Niwaulize watu wa Mungu. Ni Petro aliambia watu rudia maneno haya nyuma yangu. Petro alisema hivyo? Ni Yesu, ni Paulo, ni mitume, ni manabii. Hakuna hata mmoja katika Biblia akitaka watu waokolewe aliambia mtu kuja nikuombee uokoke, piga magoti, anamshika kichwa, anamwambia rudia maneno haya nyuma yangu. Hiyo ni ukora ya hali ya juu, haiko kwa Biblia. Sasa nataka kuonyesha kwa Biblia iko, haiko. Kwanza soma hiyo ulikuwa unasoma msomaji. Matendo ya Mitume 10, soma 25.
25 nasema,
Hiyo story ni habari za mtu ambaye anaitwa Cornelius ama Kornelio. Kornelio hapa alikuwa anafanya kazi nzuri ya kusaidia hata maskini, maana alikuwa ni tajiri. Alisaidia maskini. Nilikwambia tajiri, ukitaka tajiri uokolewe, saidia maskini, na baada ya kusaidia maskini, muamini Yesu, tenda haki na utaokolewa. Lakini hata uamue ati unajifanya unatenda haki, unajifanya umemwamini Yesu, umejiwekea utajiri na maskini hutaki kuwaona, mbingu unakosa. Sikudanganyi. Cornelius Hata alikuwa ni mtu wa mataifa, lakini maandiko yanasema kuanzia Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza ukiteremka, maandiko yanasema kwamba Cornelius aliweza kusaidia maskini na akamwomba Bwana, kilio chake Mungu akasikia. Aliposikia akamtuma, akamletea maono, akamwonyesha kwamba anafaa kuonana na Petro ili Petro amsaidie kuamini. Naye Petro akaletewa maono ya kumsaidia kwamba asiite watu wa mataifa watu najisi. Ile ndoto ambaye Petro aliletewa ya wanyama, akaambiwa chinja ule wanyama ambao si wasafi, haikuwa inamaanisha watu wakule wanyama mbaya wenye si safi, hapana. Hiyo ndoto ilikuwa inamaanisha asiite watu wa mataifa najisi. Nitaka andiko na kutolea. Hiyo ilikuwa ni maono, haikuwa ni jambo halisi. Na alikuwa anafundishwa ya kwamba asiite watu wa mataifa najisi. Hivyo ndio alikuwa anafundishwa. Usije ukakula nguruwe, maana kutolea andiko ya kwamba nguruwe ni najisi, na Mungu amesema wale ambao wanakula nguruwe, Yesu akurudi mara ya pili anakuja kuangamiza wote, wote. Kuna mwenye atakuwa hai, taangamizwa. Sasa msomaji, wakati Petro alikuwa anaenda kwa Cornelius, kuliendaje?
Naam.
Soma 25 inasema.
Inasema Petro alipokuwa akiingia Kornelio, akatoka amlaki,
Ndiyo. Wakati Petro alikuwa anaingia, Cornelius akatoka ili amlaki,
akamwangukia miguu,
akamwangukia miguuni kama hawa, akamsujudia.
akamsujudia.
Kwa hiyo kuangukia mtu miguuni ama kumpigia magoti ni kumsujudia. Soma.
Lakini Petro akamuinua
Lakini Petro akamwinua. Bwana huyu ainui huyu. Lakini Petro akamwinua. Petro akamwinua akasema, twende, simama.
akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
Akamwambia, mimi ni mwanadamu, hufai kunipigia magoti. Msomaji, Petro alikataa kupigiwa magoti.
Naam.
Alijua hizo heshima zinamstahili Mungu. Nani mwingine alikataa? Hata malaika hafai kusujudiwa, na yeye anakaa mbinguni. Hata malaika alikataa. Ufunuo 19 mstari wa 10. Ufunuo 19 mstari wa 10, msomaji. Hata malaika alikataa kusujudiwa, lakini wahubiri wa leo wameamua kwenda kinyume cha Mungu. Soma tusikie.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Ili na nami nikaanguka mbele ya miguu yake nimsujudie. Twende.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Akaniambia, kwa nini?
Mimi ni mjoli wako
Malaika akamwambia Yohana, mimi ni mjoli wako walio
na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
soma.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Kwa nini? Ndiyo. Asante. Anayestahili kusujudiwa ni nani? Ni Mungu. Lakini wahubiri wa leo, angalia huyu.
Nimepokea mwongozo huu,
We, angalia, nataka uangalie huyu. Nataka uangalie huyu. Balance hiyo sauti kiasi. Nataka uangalie huyu. Bila anasema, angalia.
nimepokea mwongozo huu na ninaomba nipate kazi.
Niomba nipate kazi.
Nisamehe dhambi na makosa.
Sina dhambi boss.
Hao ndio wahubiri wa leo. Hao ndio wahubiri wa leo hao. Naitwa Pastor Musili. Unajua sasa hivi unaweza anza kusema hatufai kuingilia wahubiri, hatufai. Hapana, Biblia inaruhusu wahubiri wa uongo watajwe hata kwa majina. Nataka andiko na kutolea. Wahubiri wa uongo wanafaa kutajwa ni waongo na watajwe mpaka kwa jina na wakemewe. Huyu ni muongo, huyu ni muongo. Mungu anakatai. Hakuna mhubiri anafaa kupigiwa magoti, msomaji, ili watu waokoke waende kwa pastor wapige magoti ili waombee waokoke, ama wanafaa kufanya nini?
Naam.
Nipe kitabu ni kile cha Marko 16:15. Nione ni kuonyesha wahubiri wamekataa Biblia kutoka kitambo, walikataa Biblia. Wahubiri wamekataa Biblia, wanapigiwa magoti kama Mungu. Mungu peke yake ndiye anastahili heshima za kupigiwa magoti. Hakuna mwanadamu anafaa kupigiwa magoti. Na hapa sizungumzii umeenda shuleni umekosea ukaambiwa na mwalimu enda upige magoti pale. Hiyo ni punishment. Si kumpigia magoti unampigia, hiyo ni punishment. Hiyo anakupea adhabu. Lakini kupiga magoti mbele ya mtu haufai, haufai, haufai kupigia chochote magoti, haufai kupigia mwanadamu magoti, haufai. Lakini huyu anakubali kupigiwa magoti, hata malaika amekataa kupigiwa magoti. Sasa mwanadamu leo ndio anajitukuza. Soma tusikie.
Marko 16:15
16:15 mpaka 16 inasema, twende.
inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Kama vile tumekuja hapa, si tupeleke miujiza, hapana. Mungu anasema nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa,
Kila kiumbe kinaweza kuamini, hata kama hii mti inaweza kuamini, iamini, lakini kama yezi. Maandiko yanasema tukahubiri injili kwa kila kiumbe, hata mawe inasikia, na kama inaweza kuamini nami. Lakini wale ambao wana uwezo wa kuamini, maandiko yanasema enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Soma.
aaminiye na kubatizwa
Aaminie na kubatizwa ataokoka, siye?
ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Tulia, nikuulize, huyu ambaye tumemwona tayari anaambia huyo mtu arudie maneno nyumba yake, saa ngapi amebatizwa? Mungu hajasema tupige magoti mbele ya pasta tuombe tuokoke, hapana. Amesema ukiamini injili ya kweli ubatizwe na utaokoka. Kama ni sigara imekulemea, ama ni bangi imekulemea, ama ni pombe imekulemea, lakini umeamini ukweli. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Kuja na mizigo. Ukiamini ujumbe kama huu na ubatizwe ndani ya maji mengi, baada ya kubatizwa kutoka ndani ya maji, maandiko yanasema utaokoka. Na hivyo Mungu atakusaidia kuachana sigara, atakusaidia kuachana pombe, atakusaidia kuachana na miraa, atakusaidia kuachana uasherati, uzinzi. Kuja hivyo Yesu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Amini. Baada ya kuamini ujumbe, hiyo ingine Yesu ataingilia kati. Ataingilia kati. Hiyo ni Matendo ya Mitume 2:37. Hebu soma. Wapendwa, ukiamini unafaa ubatizwe. Soma Matendo ya Mitume 2, soma 37 inasema.
Inasema,
Unajua ni kumaliza namaliza. Kama uko na swali unainua mkono, inua mkono kama uko na swali. Soma tusikie.
walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao.
Waliposikia hayo wakachoma mioyo yao. Kwa hiyo ujumbe wa kweli unachoma watu ndani ya mioyo yao. Ujumbe wa uongo unabembeleza watu, wa ukweli unachoma wa. Soma tusikie.
Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutende.
Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Soma.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe
Petro akawaambia, tubuni mukabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hatua ya kwanza ni kusikia ujumbe umekuchoma moyo. Hatua ya pili ni kutubu ama kuungama. Hatua ya tatu amini. Hatua ya nne batizwa. Baada ya kubatizwa unapata ondoleo la dhambi zako zote umeitenda. Hata kama ulikuwa unafanya nini, hata kama umeiua, hakuna mtu ameua. Hata kwa Biblia kuna watu wameua na wameokolewa. Kama nani? Kama Daudi. Hata Paulo alikuwa anataka kwenda kuua Wakristo, lakini aliokolewa. Kwani hata kama uliua, kama ni uzinzi, hata kuna mwanamke ndani ya Biblia alikuwa anataka kupigwa mawe kwa sababu ya uzinzi, aliokolewa na Yesu. Yesu alimwambia nenda na usitende dhambi tena, na atapatikana mbinguni huyo mwanamke. Hata kuna mwanamke kahaba ambaye anaitwa Rahab, anaitwa Rahab. Rahab, na akaokolewa. Na Rahab hata kupitia kwa kizazi chake Yesu alizaliwa Rahab. Kwa hiyo Mungu habagui mtu kama utakubali wokovu wake. Haijalishi umeifanya ni haijalishi. Haijalishi mpendwa, amini Yesu. Amini ukweli. Amini Yesu katika ujumbe wa kweli. Usiamini Yesu katika uongo, amini Yesu katika ukweli. Batizwa ndani ya maji mengi. Kisha kutoka ndani ya maji unapata ondoleo la dhambi, kisha unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu cha kukusaidia kuenenda sawa na mapenzi ya Mungu. Kama ni ulevi, akusaidie kuacha. Kama ni pombe, akusaidie kuacha. Kama ni miraa, akusaidie kuacha. Hata mimi alinisaidia. Wapendwa, shetani amedanganya wanadamu, wamejifanya miungu mpaka wameanza kujiita majina ya Mungu. Kama gani? Kama gani? Kama gani? Nifungulie Kiingereza. Shika hii. Fungua Psalms 111 verse 9. Soma jina lingine la Kiingereza. Angalia. Hapo angalia hapa, angalia hapa, angalia huyu vile anasema, angalia.
You to meet the mighty prophet of the Lord.
Nilitaka mkutane na nabii mkubwa wa Bwana,
And when the Lord comes to speak with him,
111 verse 9.
na wakati anapokuja kunena naye, Bwana anakuja kunena naye,
Karibu nikuchape na microphone. When the Lord comes to speak with him,
Wakati Bwana anakuja kunena naye, Baba katika ndoto anapokuja kwake, kila wakati anamuita,
the Father, in the dream, when he comes to him, he always calls him. He calls him, my Lord,
anasema Bwana wangu, Bwana wangu, tazama kile ambacho amefanya.
my Lord, look what they have done.
Unaona huyo ni mwanadamu anafanya nini? Yaani mwanadamu, angalia, wacha nitafsiri vile anasema. Anasema wakati Mungu anamkujia katika maono ama ndoto, wakati anamkujia, akikuja kwake Baba, akikuja kwake, akikuja kwa huyu mtu anaitwa Owuor, akikuja kwake anamwambia my Lord. Kati ya Owuor na Mungu wa mbinguni Baba, nani Bwana wa mwingine? Lakini huyu anasema Bwana akikuja kuzungumza naye, yaani Baba akikuja kuzungumza naye anamwita my Lord, yaani Bwana wangu. Angalia vile wanafanya. Uongo. Mwanadamu anajiita Mungu, anataka kujifanisha na Yesu, anamaanisha ati Baba anamuita my Lord ama Bwana wangu. Angalia vile wanafanya. Kama nani huyu? Nabii wa uongo ndio anajitukuza. Unajua hata Yesu hakujitukuza dunia hii, alijifanya kama mtumwa, akawa mnyenyekevu, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Lakini wahubiri wa leo wanajiita mpaka majina ya Yesu, wanajiita mighty prophet. Hiyo ni jina la Yesu. Msomaji, kwanza nipe Kiingereza, nipe Kiingereza, nipe Kiingereza.
No.
Psalms 111 verse 9 inasema, tunasoma King James Version Bible.
Psalms 111 verse 9 says,
Soma, inasema
He sent redemption unto his people.
He said, alituma wokovu wake kwa watu wake, commanded,
He had commanded his covenant forever.
ameamuru agano lake liwe la milele.
Holy and reverend is his name.
Asante. Kumbe jina la Mungu anaitwa Holy and Reverend. Kwa hiyo ukisikia mtu anaitwa Reverend, hiyo ni jina la Mungu. His Holiness, hiyo ni jina la Mungu. Huyu anajiita His Holiness Mighty Prophet of the Lord. Msomaji, nipe Luka Kiingereza, Kiingereza Luka, Luke 20, Luke 20, Luke 24 verse 19. Msomaji, changamka, fika kwa haraka. Luke 24 verse 19. Barikiwa. Usikie jina Mighty Prophet ama Prophet Mighty ni jina la Yesu. Soma tusikie.
Inasema, and he said unto them, what things?
Hey. And he said unto them, akawaambia mambo gani?
And they said unto him,
And they said unto him,
concerning Jesus of Nazareth,
kuhusu Yesu wa Nazareti,
which was a prophet, mighty
which was a prophet mighty in, tulia.
indeed.
Kumbe Yesu anaitwa prophet mighty indeed, prophet mighty. Kwa hiyo Yesu ndiye prophet mighty ama mighty prophet, si mwanadamu ati anajiita mighty prophet. Na ukitaka kujua anajiita majina ya Kiingereza, maana nafikiria washiriki hata wale ambao wamesoma hawatambui kwamba hao watu wanajiita majina ya Mungu. Msomaji, fungu langu la mwisho ninapomaliza, fungu langu la mwisho. Kuna mtu ako na swali? Fungu langu la mwisho, naomba nipe Efeso 6 uniambie ni nani Yesu alipotoka dunia hii aliacha viongozi na wahubiri na vipawa, aliacha gani? Majina yake ni gani? Kwanza ikiwezekana isome Kiingereza. Hebu kwanza soma Kiswahili ndio Kiingereza tusome. Waefeso 4, uko Efeso 4:11, barikiwa. Waefeso 4:11, tuone viongozi wa kidini wanafaa kuitwa aje. Hawa ambao wanajiita sijui mighty prophet, His Holiness, Reverend, majina ya Mungu. Soma tusikie.
Inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume,
Ndiyo, Mungu alitoa wengine kuwa mitume,
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu.
wengine manabii, wengine wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Peana tusome Kiingereza. Kwa hiyo ukipata kanisa moja, kanisa moja, kanisa moja, hilo kanisa mwenye anaongoza hiyo kanisa ndiye ndiye bishop, bado ndiye pastor, bado ndiye prophet, bado ndiye kufanya miujiza, yaani yeye ndiye kila kitu. Hiyo ni ukora. Soma msomaji, ati yeye ndiye kuongea.
Inasema,
Soma, inasema and he gave some, alipeana wengine apostles,
and he gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers.
ndiyo, evangelists, pastors and teachers. Hapo umesikia reverend, hapo umesikia mighty prophet, hapo umesikia holiness.
Hamna. Hakuna. Hakuna.
We, hawa ni wakora hawa.
Hawa ni wahubiri wakora, wakora kabisa hawa. Mungu anasema, Mungu anataka na ili kwamba watu wake wasijitukuze na kujiinua na kutaka kuchukua heshima za Mungu na kutaka kuabudiwa kama Mungu. Mungu anasema katika amri ya pili, musiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo ufalme wa pili utaumia wamekatana amri ya kwanza ya Mungu. Ufalme wa kwanza ukakatana amri ya pili ya Mungu. Kwa hiyo hizi falme zinaenda zikikatana amri za nani? Nani anawatumia? Nani alikataa sheria za Mungu mbinguni? Shetani. Kwa hiyo shetani kwa ufupi alipokuja duniani aliamua kutumia serikali za dunia kukataa sheria za Mungu. Na hata serikali ambayo inatawala saa hii inaenda kukataa sheria za Mungu dunia nzima. Unafikiria ni uongo? Si ngojee nitakuja kuonyesha. Kwa hiyo serikali za dunia ziko na mpango wa kutumika na shetani kukataa sheria za Mungu, na hasa zile zinahusiana na upendo kati yetu na Mungu wa mbinguni. Ndio maana sheria ambazo zinahusiana na Mungu wetu sisi na Mungu wetu wa mbinguni ni nne. Na falme zenye kutawala dunia ni ngapi bado? Nne. Si mingi, ni nne. Ndio zinatawala dunia mpaka Yesu arudi. Ufalme wa mwisho wa nne, Yesu anarudi, anasimamisha ufalme wake wa milele. Hivyo tu. Wapendwa, jioni ya leo kuna mtu ako na swali? Nani ako na swali? Wangapi wameelewa? Inua mkono kama umeelewa. Unasema Bwana umenisaidia kuelewa jioni ya leo. Inua mkono kama umeelewa. Asante, Bwana asaidie sana. Tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Asante, Mungu awabariki sana. Jambo hili usifikirie kwamba tumekuja mzaha hapa. Hapa tujakuja mchezo. Unajua kama ni mchezo tumekuja, wacha nikwambie. Kama tungekuwa tumekuja mchezo hapa, ni afadhali tukae kwetu tufanye shughuli zingine. Na kama ni washiriki tumekuja kutafuta, wacha nikwambie. Kama ni washiriki tumekuja kufanya nini? Kutafuta. Hatungekuja kusema ukweli, tungekuja na sarakasi. Maana tunajua watu wanapenda sarakasi. Wewe unafikiria sahihi tukitafuta watu wawili hapa kwa hii eneo, tuwaeke huku, tuwaambie mzee, wewe katika eneo hili ujifanye mguu yako iliumia, iko na shida, utembee kama kiwete, utembee kama kiwete, na uendage na fimbo, kutembea kama kiwete. Tutafute mwingine, tutafute nani mwingine, tumwambie kuanzia leo ujifanye uongei. Mtu akikuongelesha usiongee, ujifanye bubu. Mtu akikuongelesha unamfanyia hivi. Alafu tumpatie muda wa mwezi mzima hapa eneo hili, watu wakamuona, wanajua huyu ni bubu, haongeangi, leo mwingine ni kiwete atembeangi. Kisha tutafute siku moja tu tuweke mkutano kubwa kwa sababu ya kuja kuponya hao watu wawili. Tuseme na tutangaze kila mahali, wapendwa, tukutane mahali kwa maji tarehe fulani. Tunaweka gari hizi, mafuta hizi zinatembea, tunaweka hizi spika juu, zinatembea huku tukitangaza, nabii wa Bwana, nabii wa Bwana Joel Ramutisia anakuja kuponya watu katika eneo hili. Viwete wote watatembea, na hata bubu wataongea, na hata wale ambao waoni wataona. Inawaambia wapendwa, tunatangaza ya kwamba kutakuwa na mkutano mkubwa wa uponyaji katika eneo la kwa maji. Karibuni sana, tunawaalika siku fulani mkuje, itakuwa ni siku tatu za ibada ya uponyaji. Mnafikiria mtakuja?
Takuja.
Mtakuja, mtajaa hapa kama njugu mpaka huko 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 huko, mtajaa mpaka mtabeba watu wenu, na hao wenye mtabeba mlete, hakuna mwenye atarudi akiwa amepona. Hakuna. Ukitaka kujua ni ukweli, mahali utasikia imetangazwa hivyo, beba wako wenye unajua ni kiwete, beba kiwete, peleka huko uone kama atarudi kama amepona, ndio ujue ni uongo. Mbona watu wanadanganywa bwana? Watu wanadanganywa na waoni kama wanadanganywa. Sasa tunakuja, angalia mzee, tunakuja na hizo sarakasi hiyo siku, tunakuja hapa. Tukifika tunasema tunakuja mpaka na nguvu za kuangusha watu. Unajua nguvu ya kuangusha watu si ati si nguvu ati inatafuta mbali. Unaenda hapa Mombasa tu unapewa. Unaenda hapa Korea unapewa. Unaenda hata Nigeria. Nigeria wako na hizo nguvu, unapewa, unarudi. Unakuja naye ikiwa kwa pete, unakuja naye ikiwa kwa kitambaa, unakuja naye unaweka na maji, unaweka kwa mdomo, unafanya unapulizia watu wanaanguka. Sasa hiyo peke yake kuangusha watu hivyo, anajua basi huyu ni nabii wa Mungu. Ni Yesu aliangusha watu?
Hapana.
Petro aliangusha watu?
Hapana.
Paulo aliangusha watu?
Hapana.
Kwa hiyo kama tungekuwa tunatafuta washiriki, nawaambia tungekuja hapa na tuweke jukwaa kubwa mpaka huko.
Jumba si ndogo kama hii, kubwa ya watu kujaa hapa, kujaa. Alafu tunatafuta wale watu wawili, tunawaambia mjiandae. Yaani inaitwa managing, stage managing. Wanakuja sasa, ni drama, inaitwa drama, mchezo wa kuingiza. Sasa tunakuja hapa tunasema jioni ya leo nabii wa Bwana amefika hapa, Joel Mutisya anaenda kuponya watu eneo hili, na hapa kuna viwete viwili, kuna kiwete mmoja na bubu mmoja. Leo huyo bubu anaenda kuongea na hata huyo kiwete anaenda kutembea. Waletwa hapa haraka, wanaletwa, mmoja mwingine anakuja akifanya fanya hivi, wanakuja hapa, wanawekwa hata hapa mbele. Ninasema unaenda kupona katika jina la Yesu, unaenda kupona katika jina la Yesu, unapona. Ninamgusa kichwa kidogo, Bwana, Bwana, katika jina la Yesu pona. Ninatangaza uponyaji, ninatangaza ushindi wa Bwana juu yako, ninatangaza Mathayo 24 msomaji, nakwambia watu ambao watatoka hapa wakiwa wamedanganyika na wameamini kama Mutisya ni nabii wa kweli watakuwa wengi sana hapa na watajaa, na kanisa letu litajaa watu. Lakini hatutaki watu wakuje na wafuate ukweli, tunataka watu wafuate ukweli. Hatutaki watu wanafuata uongo. Ndio maana hatutaki washiriki, tunataka watu waamini ukweli.
Ukweli.
Wewe ndio utaamua kama utaamini ukweli. Sisi tunataka watu wataamini ukweli na watu watasimama na ukweli huo, iwe mbingu zitaanguka, iwe dunia itaondolewa. Soma msomaji, Mathayo 24:24 nasema
Nasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Yesu akasema, kwa maana tutatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza hata yamkini walio.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini wateule.
Kama Wakristo watadanganyika, unafikiria nini? Na usome Biblia vizuri. Tusimame watu wa Mungu. Kuna mtu akona swali? Nione kwa ishara mkono kama kuna mtu akona swali. Sasa kama hakuna, tusimame. Kama jana hukupata karatasi kama hizi, unaweza kujia. Kama hukupata. Kama hukupata unaweza kujia, kama unataka kujisomea zaidi. Kama hukupata njoo kuchukue. Alafu kama labda ulipata yenye inasema Beyond He Cometh na unataka yenye inasema Commandments Attacked, Commandment Attacked. Kama unataka ingine ya pili unaweza kujia. Kama ulichukua hii usichukue hii Beyond He Cometh. Lakini kama ulichukua hii na hukuchukua hii unaweza chukua hii. Wale hawakuchukua hii, chukua hii. Haya, mbarikiwe mnapokuja kuchukua. Na neema za Mungu ziwatoshe sana. Tunataka kuomba ili tumalize, na kama una swali, tungependa Mungu atusaidie kuamini ujumbe kama huu. Ujumbe wa mwisho duniani, ujumbe wa kufunua uongo wa shetani. Maandiko yanasema shetani asipate kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Ukichukua simama hapo mami, tunataka kuomba. Unaweza chukulia hata rafiki mwenye unataka kumpelekea akasome, itakuwa ni vema. Kwa hivyo ukichukua simama hapo hapo tu ili tuweze kuomba. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kuja. Asante kwa kukubali kusikiza neno la Mungu. Asanteni kwa ajili ya kukaribia. Asanteni, mbarikiwe sana watu wa Mungu. Watu wa Mungu, tunataka tuweze kushirikiana tupeleke ujumbe wa mwisho duniani. Historia ya dunia inaenda kufungwa. Tusimame tuombe, tusimame tu hapo tuombe, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni. Mungu awabariki sana. Basi ningependa ili tuombe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inamisha kichwa tunaomba. Wangapi wanasema Bwana tusaidie tuamini ujumbe huu? Unasema hivi, inua mkono unasema tusaidie kuamini ujumbe huu. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya neema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya watu wako wameelewa ufalme wa Uamedi na Uajemi. Umeleta mambo hayafai duniani. Wanadamu wameamua kujitukuza kama Mungu. Wanadamu wameamua kujiinua. Wanadamu wameamua kusujudiwa na kupigiwa magoti kama Mungu, wakati Mungu umesema ya kwamba wote ambao wanataka kuokolewa wanafaa kuhubiriwa ukweli, wasikie huo ni ukweli, wajifanyie uamuzi wa kuamini, na baada ya kutubu na kuamini wabatizwe ndani ya maji mengi, kisha baada ya kutolewa ndani ya maji watapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, nawe utawasamehe dhambi zao. Wote ambao katika eneo hili, wote ambao wamekuja kusikiza, walio na moyo wa kutaka kuamini ujumbe huu, Bwana wasaidie, watie nguvu waliolemewa na ulevi, Waliolemewa na uasherati, waliolemewa na uzinzi, waliolemewa na mihadarati, waliolemewa na sigara, waliolemewa na jambo lolote katika miili yao, Bwana wasaidie ili kwamba washinde kwa nguvu zako na kwa damu iliyomwaga msalabani, na hatimaye kuamini ujumbe huu ili wakaokolewe. Wale ambao wamedanganyika, wanaenda madhehebu tofauti tofauti, lakini kuna uongo ambao umeingizwa kule. Bwana wasaidie kuamini ukweli wako. Jina lako litukuzwe kwa kila jambo. Wote wabariki, kutana mahitaji ya kila moja, na kesho tupe nafasi ya kujifunza. Ndilo ombi letu jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wetu tunaomba na kushukuru, amen. Bwana wabariki, neema ya Yesu watoshe. Salimia.